Habari gani Mwanakeo TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa Keo TV. GODBLESS EJ Lema, huyu ni mjumbe wa kamati kuu chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, lakini ni kada wa Chadema kindakindaki. GODBLESS EJ Lema ametupa ujumbe hapa kupitia mtandao wa Twitter ukimuonesha waziri mkuu wa Tanzania pamoja na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Emmanuel Nchimbi. Ameambatanisha na ujumbe ufuatao, anasema kuna amani kweli? Ameanza kuuliza hapo, mnatazamana kimachalechale sana, mmenifanya nikumbuke CCM yetu wakati ule tunamtimua Kitila Mkumbo kwa usinichi wake. Hapa hata chafya inaweza kutiliwa mashaka. Sisi tunashinda mahakamani, lakini nyie mnashinda na uchungu na hatia wakati wote. Ameandika maneno hayo GODBLESS EJ Lema. Sijajua GODBLESS EJ Lema ameandika kwa muktadha gani hapa, lakini anasema kuna amani kweli? Anauliza hapa, anasema kuna amani kweli kutokana na picha wanavyoangaliana, lakini anasema mnatazamana kimachale machale sana, mmenifanya nikumbuke CCM yetu wakati ule tunamtimua Kitila Mkumbo kwa usinichi wake. Hapa hata chafya inaweza kutiliwa mashaka. Akaweka emoji hapo za kucheka. Sisi tunashinda mahakamani, lakini nyie mnashinda na uchungu na hatia wakati wote. Mnafahamu kwamba chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kimekuwa nakabiliwa na kesi takriban mbili. Kesi ya kwanza inamkabili mwenyekiti wa chama hicho ambayo ni Tundu Antipas Lissu, kesi ya uhaini, lakini kesi ya pili ni mgawanyo wa mali kati ya Chadema bara pamoja na Chadema Zanzibar. Una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika GODBLESS EJ Lema? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ndio KTV. Tunakatujao katika masuala mbalimbali ya kisiasa. Bye bye.